Ninamjua Bwana.
Jifunze kupigia makofi wenzio na wewe tutakupigia. Amen. Wote humu waimbaji na wacheki waimbaji, ampigi makofi. Wewe mwenyewe upigi makofi ni mwimbaji, acha uchuro, piga makofi. Ndio nyimbo ya Mungu. Baada ya asante. Asante studio.
Basi.
Ninamjua Bwana.
Ya mtoto kutambua thamani ya baba. Kuna heshima. Baba anasema kweli nimezaa mtoto, huyu mtoto ananielewa. Nimezaa mtoto, mtoto anaiona thamani yangu, hafanyi kitu kwa kukurupuka. Anataka ushauri, anakaa, anaomba ushauri. Kuna thamani kubwa wazee huwa wanajivunia. Kwa hiyo hata Mungu yuko hivyo. Na Mungu yuko zaidi hata ya wazazi wetu. Kwa hiyo Mungu anajivunia zaidi kuliko hata wazazi wetu wa mwili. Usipoteze hiyo nafasi ndugu zangu, usipoteze hiyo nafasi tuliyopewa. Shikilia hiyo nafasi. Shikilia hiyo nafasi, endelea kuwa mwanafamilia wa Mungu.
Pale Mungu alipokuweka pale, usiondoke. Bado haujakuwa. Hata huduma hizi watu wanaogopa kuanzisha makanisa kwa sababu saa nyingine unataka Mungu aseme sana, umsikie Mungu sana, kwa sababu unaweza ukaenda tu mwenyewe alafu ukajiona kwamba ni sasa nina Mungu, kwa sababu una uwezo wa kutwanga injili. Mimi sinaweza nikaenda tu kuweka pale Mwakibete pale, ngoja nikaweke hema pale, unaondoka, hela unayo, umenunua muziki, umenunua nini, umenunua miti, wameenda kupiga mabasi nini, pawa nini ya kuhubiri nayo, ngoja nikaweke. Hapana, Mungu wa protocol, Mungu anafuata protocol, na Mungu anakutoa kwa majira kwake. Kwa hiyo lazima uendelee kutulia chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, alafu yeye anakuraise wakati wake. Ndio kitu Mungu anakifanya. Yaani unaweza ukatamani tu kama paya mwendo wa kupaka matai, kumbe wewe yani ni kuku wa kienyeji wa kisasa ambalo hata hata miruki lenyewe kazi yake ni hapo hapo. Tukiliweka hapa linabaki hapo hapo, ukienda kokote unalikutani kwa hapo hapo hajaondoka. Kwa lazima tukae tusubiri majira ya Mungu. Mungu atatupandisha. Amen. Na Mungu akikupandisha, Mungu akikupandisha utafika viwango vya mbali na utafika mbali sana. Lakini ukitaka mwenyewe safari yako huwa sio ndefu na haiwezi kuwa ndefu. Yaani kubali ukatae, safari yako haiwezi kuwa ndefu. Lazima tukubali Mungu atutoe eneo moja kutupeleka eneo lingine. Tusipange sisi kuwa washauri wa Mungu kwamba Bwana mimi hapa mzee sasa mimi nakaa hapa Bwana, kama sasa unanionea unanibanabana, bado anaona ukomavu wako bado, hata akili yako anaona bado. Kwa hiyo endelea kusubiri, subiri zile nyakati mpaka yaseme.
Ninamjua Bwana.
Sifa kwa taifa lake la Israeli kwamba kwenye ufalme wangu mimi nilikwenda kwenye nchi ya Amaleki nikaangamiza, na huyu Agagi nimemleta mmuone. Akamhifadhi akamuona. Nafasi. Amen. Nafasi. Haleluya. Unajua tunapopata nafasi ya kuhubiri si kana kwamba sisi tunaweza. Amen. Hapa kuna wahubiri wengi wamekaa huko, wapo. Haimaanishi mimi nafahamu kuhubiri, wao wafahamu. Najua wapo wahubiri wanahubiri vizuri, wapo wahubiri wanahubiri vizuri, Bwana anapaka mafuta, lakini tunachotumia ni ile nafasi nimeipata. Amen. Amen. Nikipata nafasi naitumia, maana ni nafasi ambayo nimeipata. Amen, mtu wa Mungu. Na wao wanapokuwa wanasikiliza, na wewe unapokuwa unasikiliza, ni nafasi umeipata ya kusikiliza. Amen, mtu wa Mungu. Na hata yule mhubiri wa kina mtu wa Mungu ni wahubiri wanapokaa kusikiliza, naye amepata nafasi.